Mtazamaji wa Faith Music Lab, karibu sana. Tuko Capstone Fellowship Church, maeneo ya Bahari Beach, kwenye tukio kabisa la ibada. Imeandaliwa naye Dr. Ipyana. Hapo mwanzo tulikuonyesha interview yake ilivyokuwa, alivyokuwa na kukaribisha, na leo ndio tukio lenyewe. Watu wengi sana wamefurika kwenye ibada na ibada inaenda vizuri kabisa. Kuna uwepo wa Mungu, watu wanaguswa, wanapokea, wanaomba, wanabubujika. Utakwenda kumsikia mmoja mmoja kwa uchache sana ambapo wameenda kuguswa na Mungu.
Nitazame
Karibu sana, usiondoke.
milima, msaada wangu toka wapi? Toka wapi? Msaada wangu ni katika we, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Worshipers, join me and say, nitayainua macho yangu nitazame, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Ametenda Baba, ametenda, amefanya Baba, ametenda Yesu, ametenda, tena ametenda. Moyo wangu
Hi, mambo?
Hi, poa.
Bwana asifiwe.
Amina, naitwa Betty.
Unaitwa nani? Hapa uko wapi na unafanya nini?
Hapa tuko Capstone, tumekuja kwa ajili ya ibada.
Ibada.
Yes.
Anayekuangalia anategemea umweleweshe labda ibada na ndani ya ibada umepata nini, maana tumeshamwambia kwamba na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya ibada. Sasa tumekutana na wewe uwe shuhuda kwa ajili yake kumwelewesha. Karibu sana.
Labda niseme tu kitu kimoja kwa mtazamaji ambaye sasa hivi ananiangalia kwamba ibada imefanyika hapa Capstone, lakini swala kubwa ambalo limetuleta hapa Capstone ni kwa ajili ya kumpa Mungu tukufu na kumfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada kwa sababu Mungu pekee ndo anastahili ibada. Binafsi kikweli tangu nimefika kwenye ile eneo la Capstone ambayo ibada inafanyika, kwa kweli kwa muda mfupi ambao mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana Kibona amehudumu na sisi na kuna kitu ambacho nimekipata ndani yangu ambacho na yani nimejisikia amani sana kwa maana kwamba tangu nilipofika hapa na nitakapotoka sitakuwa kama vile nilivyoingia hapa. Kuna kitu ambacho Mungu amefanya ndani yangu kupitia hii ibada.
Umeonaje, watu wako wengi, watu wamehudumiwa au?
Watu wako wengi, niseme watu wako wengi, nafasi imejaa na watu kiukweli yani kuna lile bubujiko la ndani wamelipokea. Na ninaamini kwamba kwa yeyote aliyekanyaga siku ya leo hawezi kutoka kama vile ambavyo alikuja kutoka nyumbani. Naamini kuna kitu atakuwa amepata kupitia ibada hii.
Asante sana na hongera sana mtazamaji, kama ulivyomsikia Betty, ni kweli hata huko ndani tumepita, watu wako chini, yani ni wanapokea. Mungu akubariki sana.
Amina.
Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Witness.
Witness.
Yeah.
Umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Nimetoka kwenye ibada.
Hapa uko wapi?
I mean, niko Capstone Fellowship kwenye tamasha.
Unafanya nini?
Nimekuja kwa ajili ya tamasha. Obvious nimekuja kukutana na Mungu.
Ibada.
Yeah, na Mungu.
Asa hata mimi nakushinda, umekuja kwenye ibada sio tamasha.
Nimekuja kwenye ibada, ninategemea kukutana na Mungu.
Yeah. Lakini huko ndani unaonaje? Maana naona watu ni wengi na mambo tunasikia mambo ni mazuri sana. Wewe uliyekuwa ndani unaweza kumwambia nini anayekutazama sasa hivi?
Naweza kusema kwamba kwanza aliye ambaye yuko nyumbani amekosa mengi, kwa sababu tuliofika mahali hapa nimemwona Mungu actually, tumekutana na Mungu, Tamasha ni nzuri, bamini ibada ni nzuri. Kuna mambo mengi
Wewe umehudumiwa na watu wengine unaona kabisa.
nimehudumiwa. Yaani nimefika at first, yani nimefika tu nikakutana na Mungu.
Sasa mbona unashindwa kujielezea? Kuna mambo mengi. Asante sana Witness. Mungu akubariki.
Haya, asante.
Rogate.
Naam, naam.
Rogate nani?
Rogate Kalengo.
Karibu sana. Nimefurahi kukuona, umependeza.
Okay.
Siku nyingi sana sana sana.
Yeah, kwa kweli.
Nipe kidogo.
Kuna namna, kuna namna.
Ya, mzee wa kuna namna. Kuna mtu anakuangalia saa hii hapa, anataka kujua uko wapi na umetoka kufanya nini hapo ndani, maana tunasikia kuna shamra shamra sana hapa.
Yeah. Yeah, nadhani nipo Capstone, kanisa la Capstone kuna ibada kubwa ya Dr. Ipyana inaitwa Ibada, ambayo ni ibada ambayo kwa kweli imeleta impact kubwa kwanza mpaka sasa hivi kwenye maisha yangu. Kuna vitu naona vinabadilika yani. Yeah, nimekutana na Mungu moja kwa moja, kwa hiyo najisikia kuburudika, lakini pia kuvuka kwenda hatua nyingine katika maisha yangu.
Sawa, na hasa wewe ni mhudumu, kwa hiyo unajisikia umepakwa tena mafuta.
Yeah. Napaka mafuta pia najifunza vitu vingine, si unajua?
Huko ndani nimeona watu wengi sana. Wewe unaonaje hali ya hewa?
Yeah.
Watu wanaguswa, watu wanaponywa, wanahudumiwa?
I say of course uwepo wa Mungu uko mahali hapa, kwa maana naona watu wanaomba, wananena kwa lugha, watu kila mtu yuko pamoja na Mungu, yani amwangalii mwenzake kuabudu, amejiunganisha.
Unaamini kwamba baada ya leo itakwenda kuzaa matunda kwenye maisha ya watu, wakawa na mioyo ya ibada, maisha ya ibada?
Of course.
Na unamwambia nini mtazamaji siku nyingine, au na yeye ambaye amekosa unamwambiaje?
Of course, kwa kweli naamini labda tu mtu aamue kuchukua huu upako na kwenda nao na kubadilika katika maisha yake, lakini kwa uwepo wa Mungu ambao umeshuka mahali hapa, kwa kweli ni wa kiwango ambacho mtu kweli unaweza ukaanza na maisha bora ambayo yatakuwa na ushuhuda. Lakini pia niwaambie kwamba ambao wananitazama kwa namna moja ama nyingine, kuna ibada inaendelea series naamini. Kwa hiyo wanaweza kupata kopi ya video ambayo itatoka, nadhani sijajua lini, lakini pia wajifunze kwamba maisha ya kumwabudu Mungu sio kuimba tu, lakini ni maisha kabisa ambayo inatakiwa waishi, ambayo yanamtukuza Mungu siku hata siku.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Naamini inaendelea.
Amina.
Hii ni Ibada Must Pray 2018. Ya, nafikiri itaendelea na kuendelea.
2018 itaendelea.
Kwa hiyo mtazamaji asikose, na anatakiwa ni tendo la kila siku, sio siku moja wala sio kujifurahisha.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Yes, hakika.
Karibu sana.
Amina, barikiwa sana. Thank you.
Hi.
Hi, I'm good.
How are you? What's your name?
My name is Liz Washuka.
What do you feel about inside, what it was going on? And this is Ibada 2018. So you will explain to us, how do you feel by being there?
Actually, it's been an awesome afternoon. I wish it had started earlier. Should have started in the morning. And I think Ibada is something that should be going at least once every month. It's an awesome opportunity to just go and pour your heart out before God, just to worship Him and praise Him for who He is. When you're going there to sing, you're singing to your Maker. You forget about everything else that is going on around your life. So it's been an awesome afternoon. It's a session that has really brought, personally, it has brought me really close to God. And I just felt like I have left every weight I had during Ibada, and I feel lighter. I feel I've been given a new opportunity. It's like I have a new life.
Wow.
I feel like all the weight that I was carrying is gone. And I definitely know that I've gotten to a higher level after this Ibada. My way of worshiping God in prayer, I mean, through song, has been transformed.
Wow. Someone is watching you. So what can you tell him or her by the next Ibada?
Let me put it this way. Even before we go to the next Ibada, I believe there's going to be a version of this Ibada that has happened here today on DVD or on YouTube. If you missed it, you'd better get yourself a copy. And even if you are there, get yourself a copy of that DVD that is going to be coming out so that you can refresh your mind and remember what happened.
Yeah, again.
But then this is a call to everyone else. The next time you hear Dr. Ipyana is going to be doing another Ibada, because this is a series that he's going to be doing. I think there was one last year.
And I think there was also another one this year, if I'm not wrong. And this is the third one in 2018, but this one was a special one. So the next time you hear Dr. Ipyana is doing another Ibada, you'd better do whatever is necessary to make sure you don't miss it. It's life-changing experience.
Bwana asifiwe.
Amina sana, amina sana.
Haleluya.
Amina, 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 amina. Twende kazi.
Yaani nikikuona tunaanza kufurahi.
Kinachokufurahisha sana nini?
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia kuona umeshika microphone leo.
Karibu sana, hapa tuko Capstone Fellowship Church kwa ajili ya ibada 2018.
Asante. Ndio. Kweli kabisa.
Sasa napenda kukuuliza, mtu anakuangalia saa hii na wewe ulikuwepo kwenye tukio, yani unajisikiaje au umejisikiaje kuwepo katika tukio hili na umeonaje hali ya hewa, Mungu amehudumia watu au vipi?
Yes.
Unamwambiaje mtazamaji?
Watu wengi wamehudumiwa, watu wengi wamehudumiwa. Hii haikuwa tamasha, haikuwa ni kitu, ilikuwa ni ibada kama ambavyo inaeleza ni ibada 2018, na tumeona watu wakifanyia ibada. Mungu amehudumia watu, tumeona watu wakibubujika chini, watu wanaimba huku wanaabudu, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa mahali hapa. The difference kwa maana kwamba hii iliyotengenezwa leo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya watu kuja kuabudu, na haikuwa tamasha ambalo watu walipa kiingilio ili waburudike. Ilikuwa ni sehemu, kuna wengine nilikuwa naongea na mtu hapa sema hampokea uponyaji katika hii event.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu anafanya kazi. Na hii inaonyesha sasa hivi muziki wa Injili unaenda kwenye level zingine. Na huu ndo muziki wa Injili.
Sawa. Na bado inaendelea ibada naona.
Bado inaendelea na nadhani ndio wimbo wa mwisho sasa hivi unapigwa. Nyimbo zote zimekamilika, tunamshukuru Mungu. Live inakuwa na vita vyake. Wakati mwingine hiki kinaungua, lakini hii imeenda vizuri mpaka sasa ndio inaisha. Inapelekea sasa kwenye almost saa 2:10 ndo wimbo wa mwisho kabisa unaimbwa usiku wa leo. Na still watu bado wapo kwenye uwepo wa Mungu mahali hapa.
Sawa. Sawa, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu toka wapi? Toka wapi? Msaada wangu ni katika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Worshipers join me and say, nitayainua macho yangu nitazame, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Yeah. Msaada wangu ni katika wewe, usiyeacha nipotee